Kunileta hapa.
You're doing so well.
Thank you so much, Spora.
You're such an inspiration to a lot of young guys out there.
Thank you so much.
Niambie siri ya mafanikio yako ni nini?
Uvumilivu, subira. Yeah, uvumilivu na subira vimenisaidia sana. Sana, kwa sababu watu wengi labda wamenijua labda miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja uliopita, miezi miwili iliyopita, wengine ndo wananijua leo. Lakini mpaka hapa nilipo nimefanya kazi kwa, mimi nimeanza kazi na miaka 18.
Hebu basi nirudishe nyuma. Who is Millard Ayo?
Millard Ayo ni Mtanzania, mtangazaji ambaye alizaliwa Arusha tarehe 26 Januari kwenye familia ya baba ambaye ni dereva, alikuwa ana hoteli, mgahawa tu mdogo Tengeru pale, na mama ni mwalimu wa shule ya primary Patandi Tengeru. Nilizaliwa Arusha, baadaye nikasoma Arusha primary na sekondari, baadaye nikaenda nikasoma pia chuo Arusha cha ufundi wa TV na radio, ufundi wa kutengeneza antena, madish, satellite dish. Nikatoka hapo nikasoma pia uandishi wa habari. Yeah. 2004 nikajiunga na TVZ Zanzibar. Ilikuwa ni TV yangu ya kwanza kuifanyia kazi. Lakini nilikuwa napenda utangazaji toka mtoto. Kazi yangu ya kwanza kwenye radio nilipata nikiwa na miaka 13.
Wow.
Nilikuwa na miaka, no, sio miaka 13. Nadhani nilikuwa na miaka michache zaidi chini ya 13.
Kwa hiyo sauti yako kuanzia mambo fulani sauti ilikuwa hivyo hivyo haijabadilika.
Sijui.
Eh?
Anyway, na huwa nilikuwa najirekodi CD, hata juzi nilikuwa nazisikiza.
You still have them.
Yeah, nazo. Mimi nilikuwa natunza. Nilikuwa natunza.
Wow.
So lakini sauti nadhani imebadilika kidogo. Japo iko ile ile, lakini nahisi kama nimebadilika kwenye, yani sijui. Labda ukinisikiza wewe utajua zaidi.
No, una sauti nzuri sana. Na kuna saa tena kwa najiuliza, hawa wanaiongeza ongeza.
Thank you.
Juzi nilikuwa na hairdresser wangu nikawa na ananitengeneza nywele, nikawa nimeweka Clouds. Nimeingia tu Instagram nikaona jamani, I'm on Amplify sasa hivi niko on air. I was like, let me listen to my brother. Kwa hiyo nikaeka nikaku tune in and nikaanza tu kumhadisia kuhusu wewe, of course I know you.
Yeah.
Akaniambia, wow, he has got really nice voice. Tukaanza kuongelea the best presenters in London.
Thank you so much. Okay.
Akawa anakuweka kwenye category ya mtu ambaye ni mtu mzima, mtu aina fulani. Nikamwambia, I wish you know, he's so young. Yani hakuamini.
Yeah, nashukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana.
You're doing so well.
Mpe pia salamu zangu za shukrani.
Zimefika.
Yeah.
Zimefika. Sasa Millard, kwenye utangazaji tumeona watangazaji wengi sana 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 sana, especially when it comes to radio.
Yeah.
Lakini hakujatokea mtangazaji ambaye amechukua career yake to the next level the way you did. Na sio tu kuwa mtangazaji, wewe you are a celebrity.
Thank you so much.
You're not just a radio personality au TV personality. Umevuka ile, you've crossed the line.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie, ni kitu ambacho ulikuwaga nacho kuanzia zamani kwamba I want to be a radio presenter, but at the same time I want to be a celebrity, because you're playing that part really well and it's working for you.
Anyway, mi wakati nilianza kutangaza kipindi cha watoto, nilikuwa na miaka 12 au 13 kama sijakosea, Clouds FM. Ndio nilipata hiyo nafasi. So baada ya pale nikaja Arusha ilikuwa. Baada ya pale nikaja nikashiriki kwenye mashindano ya kutafuta mtangazaji. Tena ilikuwa ni miaka baadaye imepita. So nikaingia kwenye 11 bora kati ya watu kama 180. So nahisi baada ya pale ndo niliona kama labda naweza nikafanya kazi ya utangazaji. Babangu mimi ni mkali sana, mamangu ni mkali sana. Na sikuwaambia kama nilikuwa nafanya hivyo. Kwa sababu nilikuwa naogopa sana sana babangu labda ingekuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka sana kuwa mtangazaji, lakini nilipomaliza form 4, sikufaulu.
Mtangazaji gani alikuwa anakuvutia kipindi hicho?
Mtangazaji ambaye nilikuwa naiga sana sauti za watangazaji wa Radio Free kipindi hicho niko shule nini, Radio Free kina Kid Boy kina nani, Kina watangazaji wa Kiss FM enzi hizo, DJ Kata, walikuwa wengi sana. So nilikuwa nawapenda sana nawasikiliza. Kwa hiyo baadaye nilipomaliza form 4 nikawa natamani kupata kazi, nipate pesa. Kwa sababu at that time wazazi wangu walikuwa kwenye hali mbaya ya kifamilia, so unajua watoto wa mwalimu nini.
Sure.
Babangu naye pia alikuwa nilikuwa ni driver, alikuwa anapeleka watu minadani na Land Rover yake. Lakini bahati mbaya akavamiwa na majambazi, so kukimbizana porini, gari ikapinduka ikaharibika sana. Alikuwa ana insurance kubwa, gari ndio ikaisha, mtaji alikuwa ana. Kwa hiyo nikawa nataka pesa ambayo niwasaidie wazazi wangu kwanza. Yaani unajua kuna ile time unasoma chuo hata shilingi 300 ya kula muogo pale jengo la Aku pale Arusha unakosa mchana. Yaani sasa nyumbani hali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo nikaamua kusoma ufundi wa kutengeneza TV na radio na satellite dish. Nikafanikiwa kumaliza, lakini ni kazi ambayo wazazi wa anko zangu walikuwa wanaifanya na nilikuwa naona wamefanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nataka pesa za haraka haraka, nikaanza kusoma hiyo course. Kwa hiyo nimeanza, nimemaliza kabisa vizuri. Nimeanza hata ku practice, kuanza kufanya kazi, lakini nikaona haiendi, yani haikwenda kama ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Nikaamua yani nikawa nataka sasa niende kwenye kitu kingine cha kufanya. Lakini hapo ndo mamangu baadaye akaniona akasema wewe unatangatanga, akaniona kama anatangatanga na nini, sina mwelekeo baada ya kumaliza form 4. Kwa hiyo akaamua kunifanyia mpango niende Uganda kusoma form 5 na 6. Akaja na mimi Dar kwa ajili ya kuaga ndugu zangu wa Dar. Lakini alipofika huku mawazo yake yakabadilika, kwa sababu aliambiwa ukimpeleka mtoto Uganda akifukuzwa shule arudi nyumbani anakuwa anabaki, anakuwa ni mtu wa night clubs na nini. Unajua wazazi kama hivyo wana yeye.
Akashtukia.
Akashtuka mapema, akabadilika ghafla, akaniambia sasa na kurudisha urudie kusoma form 3. Kwa hiyo mamangu mimi alikuwa, yani yeye alikuwa ni maamuzi yake. Lakini mimi nilikataa kurudia kusoma form 3 kwa sababu nilikuwa najua darasani mimi sifaulu. Alafu kama mimi sifaulu darasani, kwa nini natumia muda wangu kusoma tena kitu kile kile? Kama nilishindwa kufaulu, nilikuwa nataka kufanya kitu kingine ambacho labda naweza kufanya. Labda nikasema labda Mungu amenipangia kitu kingine.
Sure.
Kwa hiyo lakini kwa sababu shinikizo la wazazi nilikuwa sina jinsi. Kwa hiyo nikarudia form 3 Dar es Salaam, kweli nikaanza kusoma, lakini at that time nilikuwa nakaa kwa babangu mdogo Kibaha Pwani. Kwa hiyo kutoka Kibaha naenda mpaka Mbezi Beach, yani ni mzunguko mkubwa sana sana, kwa sababu kwanza unakaa kwenye mkoa mwingine, unasoma mkoa mwingine.
I can imagine.
Kwa hiyo ilikuwa shida sana. Kwa hiyo nilisoma miezi miwili tu, lakini niliona mabadiliko. Nilikuwa nafaulu kiasi chake. Hesabu nilikuwa napata F, lakini nilikuwa napata D pale. English nilikuwa napata B mpaka B. Yani nishangaa mwenyewe nikasema, kweli.
Wakati ukuwaga unapata ngapi?
Wakati niko nasoma Akeri Sekondari, shule ya kata, nilikuwa sifaulu kabisa. Yaani sijui kwa sababu gani. Nilikuwa sifaulu kabisa hata nisome vipi.
Napenda jinsi uko honest.
Unajua?
Yeah.
Ya hii nasema kwa sababu unajua kuna watu ambao wanapitia hali kama za kwangu na inaweza kuwa wanakata tamaa, labda wanaona okay, nimefail darasani, maisha ndo basi, unajua.
Sure. Then nifail maisha.
Lakini hata kauli yangu pia haimaanishi kwamba eti ndo ubweteke darasani kwa sababu unajua utafeli maisha. Hapana. Vyote vinategemeana. Elimu ni kitu muhimu pia. Kama unaweza kusoma, soma.
Sure.
So nikawa nilikuwa ninafaulu sana Mbezi Beach wakati nasoma. Lakini Akeri nilikuwa sifaulu kabisa kabisa. Nakumbuka somo ambalo nilishawahi kufaulu mimi kuanzia form 1 mpaka form 4 ni bookkeeping. Kwa sababu mwalimu alikuwa rafiki yangu sana.
Pesa. Pesa.
Pesa. Ndio somo ambalo pekee niliwahi kupata 78 nakumbuka. Form 1. Kuanzia hapo, da, ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa ni D, F, ukipata C unafanya party. Unashangilia.
Wow.
Kwa hiyo unajitahidi, saa nyingine najitahidi nasoma usiku naweka mpaka maji kwenye beseni nini, lakini kiukweli mtihani ukija nimefanya vingine uko vingine.
Sasa Kibaha ukasoma tena miezi 3 ukaacha.
Nilisoma miezi miwili, kuanzia mwezi wa tatu, nilisoma miezi mitatu kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12 kwenye likizo.
Ikawaje?
Nikarudi Arusha nyumbani kwa sababu ni nyumbani kwetu Arusha. Mama yuko, baba alikuwa ametoka. Kuna mjomba wangu alikuwa Marekani anaitwa Gabriel Robert. Huyo ndo sitamsahau kwenye maisha yangu kwa sababu aliporudi kutoka Marekani akanikuta nyumbani pale, akaniambia nasikia umerudia form 3 ili ufaulu form 4. Nikamwambia yes uncle, nimerudia. Lakini mama ndo ametaka. Akaniambia mama ndo ametaka.
Straight away.
Nikamwambia ya. Akasema, akamuita mama, akamwambia Mtoto yuko hapa anasema wewe ndio umetaka rudia form 3. Kwa sababu mimi alikuwa ananiuliza umerudia form 3, una uhakika utafaulu form 4? Kwa sababu lengo la kukurudisha form 3 ni ili upite wapi? Kuingia form 4 uingie form 5.
Form 4.
Kwa hiyo mimi nikamwambia uncle, kiukweli mimi napenda kuingia college, kusoma. Kusomea nini? Kitu ambacho nakipenda, utangazaji, uandishi wa habari. Akasema okay, sawa. Basi kweli nimejaza form, nimeanza chuo East Africa Training Institute. Nikasomea utangazaji pale, mambo ya video shooting, vitu broadcasting, vitu vingi. Kwa hiyo nikamaliza pale, nikaingia mtaani kidogo Arusha kutafuta sehemu ya kujishikiza, lakini ikashindikana. Nikaenda kuna rafiki yangu alikuwa Zanzibar, Television Zanzibar, naye ni mwandishi wa habari, akaniambia njoo huku kuna nafasi, lakini inabidi ujitolee. Unaona? Kwa hiyo ikabidi niende Zanzibar, nikaandika barua kwanza,
Kujitolea is like a volunteer, free kind of work.
nikajitolea kwa sababu niliona ugumu wa kazi ulivyo.
Au ulipwe. Sure.
So nikajitolea Zanzibar pale, nimefanya kazi almost miezi 6 Zanzibar, lakini sikuwahi kupewa hata shilingi 2000. Lakini silaumu na wala sio kitu kibaya Zanzibar ambacho walinifanyia TVZ, kwa sababu walinipa ujuzi ambao leo hata siwezi kuwarudishia nikisema niwalipe kwa pesa.
Sure.
Walinipa uwezo kwa sababu unaenda mtaani, unaandika habari, unarudi, una edit mwenyewe, una report, unafanya nini. Kwa hiyo unajua vitu vingi, walinipa uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya pale nikaona okay, sasa maisha hayasongi vizuri Zanzibar, inabidi nihamie Dar ambako kuna media nyingi, kuna radio nyingi, kuna TV nyingi. At least kunaweza kuwa na nafasi ya kupata kazi. Kwa hiyo nikarudi Dar, 2005 hiyo, nikatafuta sana kazi almost kwenye radio kama 6 hivi au 7 kama sijakosea, lakini sikupata kazi. Nikaenda kwenye radio nyingine. Nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa na sizijui radio. Kwa hiyo nilikuwa na kiredio kidogo nasikiza. Nabadilisha frequency tu, vile viredio MP3 vidogo. Kwa hiyo nabadilisha frequency. Nikisikia hii ni sijui Radio 1 kutokea Mikocheni Dar es Salaam, naenda Mikocheni. Najua nikifika maeneo ya Mikocheni, nikiulizia radio ni wapi hawezi kushindwa kunielekeza. Kwa hiyo nikawa nimesikiza hivyo, nikasikiza radio inatangaza kutokea Kurasini Dar es Salaam. Ndio nikaenda Wapo Radio, nikaomba kazi Wapo Radio. Wakawa wameniambia hatuna kazi, hatuna nafasi, sisi ni shirika la dini, hatuna pesa za kuwalipa, lakini kama unaweza kujitolea, sawa, tutakupa nafasi. Wenzako wanajitolea kama wewe, tumekaa nao hapa mwaka, tunawalipa shilingi 10,000, tunawapa pesa, tunawapa nauli.
Utakwenda kutafuta habari.
Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa nishapita kwenye redio nyingi, hata redio kubwa kama Radio 1 na nini, hawawezi kukusikiliza au kukupa nafasi kwa sababu hawajui uwezo wako. Kwa hiyo nilipoenda Wapo Radio ndo wakanikubalia, wakaniambia sisi hatutakulipa kwa sasa, kama unaweza kujitolea jitolee. Nikamwambia okay fine, sawa, napewa kipindi gani? Wakasema wewe uingie studio, wewe utakuwa unaandika habari. Unajua. So lengo langu mimi ilikuwa ni kuingia studio kutangaza, sio kuandika habari. Lakini nikakubali. Kwa hiyo wakawa wananipangia kwenda kuchukua habari Kariakoo sokoni, Tandika kule, Moi, Muhimbili, wagonjwa walioumia kwenye ajali na vitu kama hivyo. Baadaye nikawa kuna mtangazaji ambaye siwezi pia kumsahau katika maisha yangu, anaitwa Joseph Msami. Alikuwa anafanya kazi TBC na pale Wapo Radio. Akaniona, akaniambia wewe inabidi uanze kufanya kazi kwenye radio studio, maana naona unaweza. Kwa hiyo basi akaniombea sana kwa bosi, bosi akakubali, nikaanza kuingia studio, lakini hiyo ni kama baada ya miezi 4 baada ya kuanza kuandika habari. Lakini nilipa experience, nikajua kuandika habari kwa sababu nilikuwa namletea mhariri, mhariri anarekebisha, kwa najua nimekosea wapi, najifunza. Na wakati huo nikapata nafasi ya kufanya kazi kwenye gazeti la Msema Kweli, nikawa naandikia pia story. Namshukuru sana bosi wangu anaitwa Barikieli, ambaye mimi mwezi wa kwanza tu mimi nilivyopewa hiyo kazi ilikuwa ni ya kujitolea, lakini mimi nilikuwa nakuja ofisini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili tu nilikuwa siji. Kwa hiyo bosi alivyoona kama ana jitihada, baadaye akaja akasikia huyu anakaa Kibaha. Akasema anakaa mkoa mwingine, anafanya kazi mkoa mwingine. Bosi ndo siku moja Jumamosi niko mwenyewe ofisini nimeleta habari na nisikiza kwenye tape recorder naandika. Nimpelekea mhariri niondoke. Ndo nikapita wakati natoka kwa mhariri nikakuta bosi naye anatoka mlangoni kwake, akaniambia mzee wa Kibaha vipi? Nikashangaa bosi amejuaje mimi nakaa Kibaha. Naona akatoa shilingi 5,000 akanipa. Yaani katika siku ambazo
Kuwa happy.
ilikuwa happy, lakini nilitoka mpaka machozi kwa sababu babangu at that time, mamangu alikuwa ananitumia pesa kupitia Scandinavia, 20,000 akipata 10,000 ananitumia nauli. Kwa hiyo naenda pale Kamata naenda kuchukua hela. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya uandishi da, nilikuwa na kitambulisho cha shule cha sekondari ambacho walikosea wakakipeka mpaka 2006.
Kwa hiyo mimi nikawa nalipa shilingi 50 naenda kutafuta habari nini. Nikipata pesa sawa, nikikosa kuna kunywa maji fulani madogo ya 150 na ndizi mchana, maisha yanaendelea. Lakini kwa sababu yote nilikuwa natafuta. Kwa hiyo bosi wangu alivyonipa ile 5,000 alinigusa sana kwa sababu
Hebu tuachie pale mzee wa Kibaha, tuende kwenye break. We mzee wa Kibaha njoo hapa. We are still here, do not touch your remote, we'll be right back. Yes, back to the show. I'm still here with Millard Ayo. Mzee wa Kibaha, njoo hapa.
Yeah, so bosi akaniita, akanipa shilingi 5,000.
Niambie.
Kilichonigusa zaidi ni kwamba alivyonipa ile 5,000 ni kwamba sio kwamba nilifurahia kwamba amenipa pesa. Nilifurahia kwamba ameona mchango wangu, umeshanielewa?
Juhudi zako.
Kwa sababu babangu alikuwa ananipigia simu ananiambia tunakutumia nauli, tunakutumia nauli 5,000, 10,000, 20,000. Lakini pigana kama mwanajeshi hapo ulipopata, pigana, ukifanya kazi vizuri bosi wako hawezi kukuacha. Nakumbuka yale maneno makubwa sana ya babangu alikuwa ananiambia. So nikaanza kupata 5,000 mwaka mzima, nilikuwa nalipa 5,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi. Mwaka wa pili nikawa nalipa 10,000 kwa wiki, 40,000 kwa mwezi. Mwaka wa tatu nikawa nalipa 15,000, 60,000 kwa mwezi. Kwa miaka mitatu ambayo nilipata kazi Wapo Radio. Lakini nawashukuru sana Wapo Radio, wala siwezi kuwalaumu, yani wale katika watu ambao maisha yangu wameyabadilisha, wale wamebadilisha kwa sababu walinipa experience. Nilikuwa naandaa vipindi mwenyewe na kuja na edit mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe mpaka kimeenda hewani nifanya mwenyewe. Ni ujuzi ambao labda kuna watu wengi wanauhitaji sasa hivi lakini hawaupati au hawana.
Sure.
Na huo ndio ujuzi ambao ulinifanya mimi nikubaliwe kuingia Radio 1, kwa sababu niliwaambia mbali ya kuwa mtangazaji, mimi ni producer pia, naweza kuandaa vipindi, naweza kuandalia watu wengine, nikafanya nika edit, nikafanya nini. Kwa hiyo Radio 1 nilivyoitwa Radio 1, MD akaniambia, okay, unasema umefanya kazi miaka mitatu, kwanza mbona mdogo sana? Kwa sababu mimi nilianza na miaka 18. Mbona mdogo sana? Nikamwambia ndio hivyo. Akaniambia una kazi zako ulizozifanya? Sasa uzuri huwa mimi natunza vitu ambavyo nafanya. Kwa hiyo nikachomoa CD kwenye mkoba wangu nikampatia. Akasikiza baadhi ya matangazo ambayo niliyafanya na nilikuwa najirekodi nikiwa on air. Kwa hiyo nikampa sehemu ya niko on air, akasikiliza nini, akasema okay fine. Nikampa kazi za matangazo pamoja na vipindi ambavyo nilikuwa naviandaa kwa kuedit kufanya nini. Akasikiza kidogo akamwambia marehemu Julius Nyaisanga, akamwambia anipe mkataba. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kiasi hicho.
Just like that.
Na wakati ITV nili apply kwa muda mrefu kidogo. Na lakini walikuja MD alipokuja kuniita mimi sasa ndo akakaa na mimi ana kwa ana. Aliniruhusu wakati huo huo. Naona, kwa hiyo nawashukuru sana hata ITV wamenisaidia sana.
Wow. Kwa ulivyoenda ITV bado ukawa unafanya na ukaingia kwenye television na ukaendelea na radio.
Kwenye ITV nilianzia kwenye radio mwezi kama na nusu, nikaitwa nifanye screen test, nikafanikiwa, nikaanza kusoma habari za michezo ITV.
Really?
Yeah.
Na watazamaji, na sasa ni habari za michezo na burudani na Millard Ayo.
Naam.
Millard, naona shirikisho hapa la ngumi za kulipwa limekuja na mkakati mpya.
Na mkakati mpya, yani mabondia wa ngumi za kulipwa kutokupata nafasi ya kufanya kazi na TPBO kama hawajakubali kupima virusi vya ukimwi.
Wengi wanaweza kaacha. Karibu.
Shirikisho la ngumi za kulipwa nchini TPBO limeweka wazi kuwa halitakubali kufanya kazi na bondia ambaye hatakuwa tayari kupima maambukizi, kupima virusi vya ukimwi. Msimamo huo umetolewa na Rais wa TPBO Yasin Abdalla Ustadh alipokuwa akizungumzia elimu kuhusu ugonjwa huo itakayotolewa Jumamosi Septemba 17 jijini Dar es Salaam kwa kuwashirikisha mabondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Baada ya matangazo, Abdalla Mwaipaya atarejea hapa kwa ajili ya kipima joto. Kwa hiyo nikasoma pale nikakaa miezi mitatu, lakini dream yangu mimi ilikuwa ni kufanya kazi Clouds FM. Clouds FM.
Kwa hiyo unapita tu lakini unajiambia mimi nataka kuingia Cloud.
Yani ilikuwa mimi ndoto yangu siku zote. Haimaanishi huko kwingine nilikopita ni kubaya wala sina tatizo, lakini damu yangu au roho yangu ingetulia kama ningepata kazi Clouds FM.
I understand. Ikawaje tena ukaacha ITV ukaenda Cloud?
Clouds, wakati niko hapo radio kwa ile miaka mitatu, kwa mwaka wa pili nilianza kuapply Clouds. Na namtumia Gardner kwa sababu Gardner alishawahi kuwa judge wangu mimi kwenye shindano hilo lililopita, nikawa kwenye 11 bora kati ya watu 180. Kwa hiyo nikamtumia Gardner, nilikuwa namwambia lakini hakunikumbuka, lakini alikuwa mtu mwema sana. Akaniambia njoo leta CD zako, demo zako, na ninampelekea. Siku nyingine hii nilipoteza, leta nyingine, hivyo ananisaidia.
Bana, nimekutana nao jamaa, nini njoo. Naenda kule bado nakosolewa, nafanya nini, umeshaelewa. Basi ikaenda hivyo mpaka nikawa nimekata tamaa, nikaona kama Clouds siwezi tena, kwa sababu nilienda Clouds nimeapply karibia kama mara 6 hivi, zaidi ya mara 6 nadhani. Kwa hiyo Clouds walivyoshindwa kufanya kazi na mimi, ITV walivyoniita kule Radio 1 nilikuwa nafanya kipindi kimoja kinaitwa Milazo 101. Ni kipindi ambacho kinaendana na vitu ambavyo Clouds wanavihitaji. Kwa hiyo ile ikanipa nafasi ya kuitwa Clouds sasa.
Okay.
Wale ambao nilikuwa nawaomba kazi lakini hawakupata nafasi ya kufanya kazi na mimi. Lakini imagine Mungu alivyo mkubwa, ndo ikatokea wao wakaniita.
Kwa hiyo Clouds ilifika stage kwamba ukuomba walikuhitaji wao.
Yeah, baada ya kwenda Radio 1, baada ya kunisikiza uwezo wangu. Unajua mimi hata siwalaumu, unajua kwa sababu makampuni mengi
No, it's called the power of that experience that you had. I mean, for someone, mtu mwingine anaweza akafikiria labda kufanya kazi bure, kufanya kazi ndogo, this is not what I wanted.
yeah.
Lakini unaona the way, I just love your journey. I hope unaandika kitabu by now.
Makampuni mengi huwa yanapenda watu walio na uzoefu kwa sababu hawataki watu kufundisha watu kazini kuchukua huo muda tena kupoteza pesa na time.
Yes. Absolutely. Yeah.
Kwa hiyo mimi siwalaumu. Kwa hiyo nilifurahi sana siku ambayo napigiwa simu naambiwa bosi wangu Sebastian Maganga alinipigia simu akaniambia, bana fanya tukutane. Nikamwambia sawa bosi. Nilivyoenda Sinza nikakutana naye akaniambia, mimi nimekuja kukuuliza tu, una nia ya kufanya kazi Clouds? Ni yes ama no? Kama ni yes, mimi naenda kwa wakubwa nawaambia. Nikasema yes, of course.
I can imagine.
Hiyo siku da se katika siku za furaha. Nilikuwa naishi Sinza kumekucha bana, yani da nilifurahi sana. Sana nilifurahi. Yani niliondoka pale namshukuru Mungu, nasema asante Yesu. Yani nashukuru Mungu, yani because ilikuwa ni sala yangu, ilikuwa ni ndoto yangu siku zote.
It was a dream comes true.
Kabisa.
Na ulivyoingia Clouds, sasa hivi unajihisi kama wewe ni mtangazaji wa TV au radio? Maana una swipe tu alafu uko sawa tu. Yaani unaingia kwenye TV, unaingia kwenye radio, unaingia alafu uko sawa. Unajua mimi radio naziogopa sana.
Anyway, mimi napenda sana radio kuliko TV, lakini napenda pia TV, lakini napenda sana radio pia.
TV. Kwa hiyo unaweza ukasema strength yako iko kwenye radio.
Yeah, mimi napenda time yangu nzima nyingi na napenda kuipoteza kwenye radio. Napenda TV, lakini naka online TV kangu ka AyoTV. Yeah.
Sasa umepata kazi Clouds ambao unafanya vizuri sana Millard. Anaweza nikasema you're one of the best Clouds.
Nashukuru sana. Thank you so much. Thank you.
No, naweza, it's obviously you're one of the best.
Thank you so much.
You know what I mean?
Thank you so much.
Na sio tu Clouds. Sasa hivi ukiongea na mtu kutoka Kenya, ukiongea na mtu kutoka Uganda, ukiongea na mtu kutoka Congo, some of them actually know Millard Ayo.
Thank you so much.
Kwa sababu una website ambayo ina very powerful information kutoka Tanzania kwamba you want to know anything about Tanzania, why don't you go to Millard?
Thank you so much.
Imekuwa ni kitu kikubwa sana hata sisi wa nje kupata information nyingi kutoka kwako, which is very good, naweza nikasema.
Thank you so much, Spora. Thank you so much.
Wewe ni kitu ambacho ulikuwa unajua kwamba nataka niwe kama media empire sort of, au ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinawafanya wazazi wengi mpaka sasa hivi biashara, kazi ya utangazaji bado wanaona kama sio kitu, wakati tuna watangazaji wazuri na tulikuwa na watangazaji wazuri sana. Wewe unahisi kama tofauti yako ni nini kukompea na watangazaji wengine waliopita?
Hilo ni swali ambalo mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana watangazaji anaweza akalijibu vizuri.
Kwa nini?
Lakini unajua wakati mwingine unaweza ukawa wewe hujijui vizuri kuliko ambaye anakutazama, anakufuatilia, anakucompare na wengine.
Mimi nimekupa mfano. You have one of the best blog, au naweza nikasema website.
Yeah. Yeah.
You have online TV, which is very popular.
Thank you.
And of course your name, Millard, is a brand. Not just a brand, it's quite a big brand.
Thank you so much.
Alafu, you are not just a presenter, you're actually a celebrity. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sasa mimi nakwambia na nao nakuachia mtihani.
Thank you so much.
What is the difference between Millard na watangazaji wengine waliopita hapa Tanzania?
No. Hapo pagumu hapo. Lakini mi nawaheshimu wote. Kuna watu ambao nimewafuatilia kwa kipindi kirefu, ni watangazaji wakongwe na wazuri kabisa. Labda tunachotofautiana ni kwa sababu mimi nimekuja kwenye time ambayo ni digital zaidi. Labda wao walikuwa bado wakati huo digital haijaingia, mitandao ya kijamii, website, blogs, vipindi kufanyika kwa urahisi, I mean, ama hivyo. Lakini mi nadhani hiyo ndio itakuwa tofauti yangu labda.
Na wao.
Na waliopita.
Yeah.
Na Millard, sasa hivi umekuja na radio station yako mwenyewe. Congratulations. It's quite a big thing.
Thank you so much.
Very big. Unajua ficha siri wewe, lakini ngoja uko niache kwanza, uko nitakuja baadaye.
Yeah.
Hakuna matatizo Clouds imekuwaje kwaje kwamba wewe mtangazaji afu sasa hivi unaanzisha radio yako? Hakukuwa na kind of misunderstanding?
Actually, sio ile kwa sasa sio radio. Kwa sasa ni studio ya radio kabisa ambayo Mungu akijalia itaanza tu kufanya kazi hivi karibuni. Vitu vingi naviweka kwenye mabano, lakini itafanya kazi ambazo sio chini ya 5.
Najua wewe ni msiri sana, lakini I think ili inabidi tu tushare. Tumechanganyikiwa, wengi wao tumechanganyikiwa.
Mi siwezi kuondoka Clouds kwa sasa. Clouds ni familia, sio tena ofisi.
Kwa sasa. Kwa sasa.
Clouds kwa sababu ni let's say siwezi kuondoka Clouds bado, yani unajua mtu ambaye amekuchukua akakulea akakaa na wewe vizuri.
Kwa sasa.
Unajua kuna mambo mengi ambayo watu wengi hawajui kuhusu Clouds.
Yeah.
Clouds ni sehemu ambayo ukifanya kipindi vizuri kikavuka malengo ya mauzo, unapata pesa, unapewa pesa na ofisi, ambayo ni pesa ambayo unaweza yani wengine ndio wanachukua labda unaweza ukachukulia kama ni mkopo. Ni pesa nzuri sana. Clouds wameweza kusaidia watu wengi kwa namna hiyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo Clouds watu wengi hawajui kuhusu Clouds, lakini mimi boss wangu, kwa mfano my boss Joseph Kusaga, birthday yangu ya mwaka 2014 ilifanyika kwenye boti Dubai, imagine. Boss alifanya surprise.
Wow.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupendwa na boss. Unajua, yani boss akikupa nafasi kama hivyo na nini, unajisikia sehemu ya familia.
So true.
Yani kiukweli Clouds wanajua wamebarikiwa.
Bado narudi na swali langu though, ambalo ni wengi wanajiuliza.
Yeah.
Hakukuwa na mgogoro hapo kwamba sasa hivi Millard anaanzisha ana studio yake, au ujioni kama jina lako labda litawekwa kwenye red line?
Ana studio yake. Hakujao. Alafu hapana. Nikwambie kitu kimoja. Katika watu ambao wamenisupport kwa asilimia kubwa sana kwenye ujenzi wa studio yangu ni my boss Joseph Kusaga. Bosi wangu Ruge Mutahaba alikuwa anajua. Bosi wangu Sebastian Maganga alikuwa anajua mimi natengeneza studio. Umeshanielewa?
Sure.
Nakwambia na utakuja kunikumbuka, Clouds bado ni familia yangu. Clouds bado niko na Clouds. Yani kuna mambo mengi sana ambayo nahisi bado siifanyia Clouds.
Na ulifichaje fichaje hiyo siri ya studio ambao ukatu surprise last minute? You know, I got to know that like after even like weeks and weeks and weeks, one of my team was like, "Do you know Millard ameanzisha?"
Yeah.
And I was like, "Oh, really?" Ulifichaje fichaje hiyo siri? Msiri Millard huyu. No.
Unajua huwa napenda kufanya vitu vyangu nikishavimaliza ndo watu wanavifahamu. Kuna vingine vingi ambavyo labda siku watu wakija kuvijua ndo watajua, ah, kweli Millard ameweza kutunza siri.
Na vingine nitaviuliza uliza tu hapa, itabidi niambie.
So yeah, ile ni studio ambayo sikuijenga kwa mkopo. Nilikuwa najenga kidogo kidogo. Nikipata kihela changu naweka, nikipata kihela changu naweka. Kwa hiyo imenichukua zaidi ya mwaka mmoja.
Very good. Unaweza ukasema imecost kiasi gani kuitengeneza?
Aise, mpaka nirudi kwenye zile karatasi. Lakini vitu vikubwa ambavyo vimechukua pesa nyingi ni zile vifaa vya radio. Kwa sababu ilibidi niviagize Marekani kabisa. Yaani sikutaka nilete kitu fake ama cha bei rahisi, sikutaka. So nilienda kule kule.
Umemaanisha kwamba sijataka kwenda China. Maliza tu Millard. Ngoja tuende kwenye break, alafu atuambie ayo TZA TZA ina mpango gani?
TZA, yeah.
Tunaanza kuisikiliza lini na itakuwa inapiga vipindi gani? Na je, ni TZA radio station 2 au itakuwa na television pia? Millard sio wa mchezo, amekaa vibaya. We are still here, do not touch your remote. We'll be right back. Yes, back to the show, Millard.
Yeah.
TZA itakuja kama radio gani ambayo tunayo tayari au inakuja like something completely different?
Katika vile vitu vitano ambavyo nimesema viko kwenye mabano,
Millard.
nitakuwa tayari.
Kwanza unajua mimi naondoka tu kesho kutwa, wewe niambie tu bwana.
I promise you.
Inaenda kuwa radio station tu kama Clouds au tunaingia kama East Africa au tunaingia kama TBC au tunaingia kama Choice au Heart au Kiss?
Kuna ile studio Ile studio itafanya kazi zaidi ambazo hazipungui 5. Kuna mengine ambayo nimeweka kwenye mabano, lakini moja kati ya vitu ambavyo nitaitumia ile studio kufanyia ni ku improve zaidi kwenye production zangu za radio.
Kwa hiyo uta produce radio kipindi chako pale afu utakwenda kukirusha cloud.
Show zangu naziandaa pale kwa sababu sasa hivi najaribu pia kutengeneza team ya watu wangu. Yeah, nataka kuwa na dakika za kipekee kila naposikika kwenye radio. So hiyo sio kitu kidogo, inahitaji team kubwa, inahitaji kujipanga zaidi.
Sure.
Kwa hiyo inabidi hiyo kazi ifanyike pale. Kuna mambo mengi ambayo yatafanyika, kama nilivyokuambia, radio itakuwa, ile studio itakuwa ina kazi ambazo zinafanyika si chini ya 5, lakini naziweka kwenye mabano kwa sasa. I promise you next time, next time, si ndio nilivyokuambia?
Ananirudia tena, si chini ya 5. Nipe basi hata moja.
Moja.
Mbili basi. Hiyo moja is so obvious.
I promise you, Sparrow.
Maana kuna watu saizi wanataka kazi, wangependa kufanya kazi na Millard. Kuna katika wa vijana wako unaofanya nao kazi, ni criteria gani unaziangalia kufanya nao kazi?
Mimi kwanza mtu ambaye hanywi pombe kwanza ni kitu kizuri kwangu.
Hunywi pombe?
Mimi sinywi pombe.
Huvuti sigara?
Sivuti sigara.
Ulevi wako nini?
Ulevi wangu ni movie, kudrive,
Movie za aina gani?
movie za action. Lakini action kama, so action zile, action kama Taken hivi.
Not killing. Killing is next step.
Taken lakini zile za akili zaidi. Za nini wanasema, za uchunguzi, series nzuri, kwenda labda mbali nje ya mji kulivyotulia.
You love driving, like road trip sort of.
Yeah, mimi napenda kudrive. Napenda kuendesha gari sana. Alafu napenda pia video games zinasaidia wakati mwingine hata ukiwa na mawazo nini yanapungua. So music napenda sana sana sana. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo navipenda.
Sitaki niingie kwenye personal yet. Nataka kujua challenges gani ulizipata kwenye kujenga studio yako.
Challenge ni gharama. Ni gharama kwa sababu kwa mfano unaweza ukataka kununua kifaa kimoja, ukicheki price unaona kinafika mpaka kwenye milioni 7 au milioni 10.
Alafu unajua mambo ya studio, kakifaa kenyewe kadogo hata unapata hata ukaoni.
Kakifaa kadogo tu. Hata ukipiga picha hakana thamani mbele ya macho.
Ukaoni kwanza. Kama kakifaa kale ambako hatukaoni kana thamani ya milioni kama 8 hivi au nitapunguza kama 7. Alafu studio ya Millard tumeiona. Kwa hiyo naweza nikasema najaribu calculate. You know, unajua Millard umefanya vitu ambavyo ni viliappear kwenye macho ya wengi kama impossible.
Sawa sawa.
Yaani wewe umefanya impossible kuwa sort of possible at a very very young age.
Thank you so much.
Kwamba kuna watu wamekuwa kwenye media for years. Nakumbuka mimi siku nimezindua studio yangu London, it was like kwanza watu wanakuita Nigerian, not even Tanzania. Na Nigeria labda una politician somewhere ambao ana support program yako. Watu waamini kwamba unaweza ukasave alafu ukafanya kitu chako ambacho kitu kikubwa.
Ukafanya mwenyewe. Yeah. Yeah.
Na hichi ni kitu ambacho kwa Watanzania I guess you are a hero to a lot of us, including myself.
Thank you so much. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Turudi kwenye Millard life. Inakuwaje? Unaficha ficha sana vitu vyako, hatuvisikii. Millard anafanya nini? Studio tumeonyeshwa la last minute. I mean, tell us a little bit about your life. I mean, we don't know.
About
Tunamjua tu Millard mtangazaji, Millard anakuwa, what do you do apart from TV, radio presenting and kukusanya habari? Kitu gani kingine unafanya?
Mi sija. Unajua kazi ambayo naifanya ni kazi ambayo huwa naifanya usiku na mchana. Wakati mwingine inaweza kawa,
Unaongea na mtangazaji mwenzako lakini.
yeah, I know. I know. Ni kazi ambayo naweza nikawa naifanya usiku na mchana. Hata wakati mwingine unaweza ukashangaa umekaa saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 10 usiku, unashangaa nimepost kitu kwenye Instagram. Ni kwa sababu na bado naamini kwamba kwenye kutafuta sehemu ambayo nataka kuelekea au mafanikio siwezi kuyapata nikifanya kazi mchana peke yake. Inabidi niweke extra time ambayo nimekuwa nikiweka since day one, kwa sababu unajua unapotaka kitu hakiji kirahisi. Mimi ni mtu ambaye naogopa mikopo. Naogopa mikopo, alafu ni mtu pia ambaye Naamini sana kwenye jasho langu, yani nataka nipate kitu kihalali. Kihalali haiji kirahisi.
Unafichaje fichaje vitu vyako, Millard?
Kama nini kwa mfano?
Everything. Hata studio tumejua last minute. The last, I mean not last minute. Umeamua kutuambia. That's when we got to know Millard amefungua TV station.
Radio, yeah.
I mean radio station. Kwanza kabisa I think timu yako unaimbiaga ukiongea una kazi. Kwa sababu angalau wangepeperusha news somewhere somehow.
No, mimi
Kwa hiyo angeongea mtu ana kazi. Hichi ni kitu ambacho Millard, wasanii wengi au ukiwa kwenye public eye ni kitu kigumu sana kukificha.
namshukuru Mungu.
Chochote unachokifanya.
Yeah.
Wewe maisha yako ya nje ya kazi ni kitu ambacho hatukijui kabisa.
Sawa sawa.
Unawezaje kuficha vitu vyako? Ambao wengi wetu tunashindwa.
Sijui kama naficha, lakini nadhani labda ndo hivyo ninavyoishi. Mimi nimeanza kutengeneza timu ya watu wangu tu hivi karibuni, hata sio muda mrefu. Na ofisi yenyewe sijaifungua rasmi bado. Nategemea baadhi ya vitu vikamilike ndio ianze kufanya kazi. Lakini nimekuwa nikifanya kazi na maripota wangu ama watu wangu ambao ni zaidi ya 13 kama na tatu hivi sasa hivi. Wawili Kampala, wengine mmoja Kampala, mmoja Uganda, I mean Kenya, na wengine wako Tanzania. Na bado naangalia kama Mungu atanipa uwezo zaidi, niweke zaidi watu wengi kutokea sehemu mbalimbali.
Na warembo warembo, maana you're one of the best. We love you. We everyone want to be next to Millard. I mean, you come across as a gentleman and successful and everything.
Thank you.
You've got the whole package every woman would wish to have. Unawezaje kuepuka majaribu ya warembo
Ni ngumu kama binadamu yeyote ni ngumu kuepuka, lakini njia rahisi ya kuepuka ni iwapo Mungu atakujalia kuwa na mtu mmoja ambaye umeridhika naye kwa kila kitu.
ambao bado hujampata?
Sasa hivi na girlfriend. Sasa hivi na girlfriend.
Nimtaje afu utaniambia tu yes.
Sawa.
Promise?
I promise.
Lulu.
Lulu hapana. Da. Lulu tena. Hizo headlines hata sijai kuwa nazo.
Mimi sasa tumesema nitaje afu utaniambia.
Okay.
Wupa.
Hapana. Yaani huyo hayuko hata kwenye list ya watu maarufu. Sio mtu maarufu.
No. Jokate.
Hapana.
No, mimi naishi hapo hapo. Hapo kidole changu kimekataa kuondoka watatu. Unaona hichi kingine nakipeleka kiendi. Kwa hiyo naishia hapa hapa kwa Jokate. Umeniambia hapa hapa Jokate.
Jokate hapana. Jokate ni rafiki yangu sana. Tumekuwa tunakutana, tuko na watu wengine, tunazungumza jinsi ambavyo tunaweza kujikwamua kiuchumi. Ni kijana kama mimi Mtanzania. So naona ana spirit ambayo inaendana na mimi. Unajua Jokate anajaribu kila kitu, anajaribu kufanya kila kitu. Kwa hiyo ni yuko kwenye ukoo wa watafutaji. So tulikutana tukawa marafiki, ni mtu wangu, mtu poa sana sana Jokate. Utakuwa na shida ya wazo na nini, utampigia simu hata usiku atakuelekeza. Mimi sijawahi hata kuwa na uhusiano wa kimapenzi hata dakika 3 na Jokate.
In another word, hujawahi kumtamani Jokate.
Si Jokate, unajua Jokate, mimi na Jokate nikwambie ukweli, Jokate alikuwa wakati mimi nasoma da, nilishawahi kukutana naye kwenye route moja ya daladala zaidi ya mara 3 au mara 4. Alikuwa anaenda kwa mamangu mdogo ni kutoka shule.
Unajiambia huyu mrembo kila siku hapa hapa.
Lakini Jokate naye alikuwa mzuri vile kutoka mdogo. So mimi nilikuwa nampenda. Yaani kipindi hicho mimi nakaa yani ki girlfriend.
Unampenda ki girlfriend.
So wakati huo nikawa napanda naye daladala, na mimi nakaa pale jikoni, analipa nauli ya watu wazima, anakaa. So kapoa, kapole, alafu unajua mimi napenda sana mtu mpole. Kwa hiyo basi na wala sikuwahi kuzungumza naye.
Watu wapole tu. Hujawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia, yani hata mpaka baadaye amekuja kuwa maarufu nikashangaa, huyu sina mjua huyu. Unajua?
Ule secret admire ule. Labda uone, lakini sisi fans wako tunauona. Hujawahi kumwambia? Maana aishagi, unajua ile.
Mimi namheshimu sana Jokate, unajua kwa sababu wakati ambapo tumekuja kukutana Jokate ni ameshakuwa mdada, ni mtu mwenye maamuzi yake na ni mtu mwenye boyfriend wake pia. So yeah.
Kwa hiyo you die in silent.
Jokate, leo Millard amelisema. Kwa hiyo now you know.
Jokate na boyfriend wake.
Kaka dada. Kaka dada.
Yeah, so yeah, basi baadaye tumekuja kuwa marafiki na unajua ukitaka pia kutunza urafiki ni vizuri kuacha mambo ya mapenzi usiyahusishe. Na mi sasa hivi na girlfriend wangu, Jokate na boyfriend wake.
Na Jokate anamjua girlfriend wako?
Hapana, hajawahi kukutana naye.
Sasa unafichaje fichaje vitu, Millard?
Hajawahi kukutana naye lakini anafahamu kwamba mimi na girlfriend.
Hujaamua tu kumweka nje kwamba this is my girlfriend?
Yeah, nadhani time bado.
Una mpango wa kumwoa? No, hichi ni kitu in fact tunakupenda. Ni mmoja wa vijana mjini ambao a lot of young girls would want to date.
Kweli?
Yeah. Hivi kwanza hata nimesema kwa nini nimesema kweli, nimesema yeah, maana najua ananikejeli.
Okay, thank you so much. Hapana.
Millard, unanichezea.
Hapana, hapana. Yeah, so yeah.
So ita boost ukiingia.
Itafikia time atajulikana tu.
Yeah.
Itafikia time, wala hamna tatizo. Mimi sina tatizo. Lakini yeye ni mtu ambaye hapendi kuwa kwenye public kwa sasa.
Ni kitu ambacho ulisema labda nikiwa kwenye public sitapenda nimdate mtu ambaye yuko kwenye public eye.
Hapana, unajua mapenzi yanatokeaga. Yaani unaweza ukasema mimi watu maarufu wa Tanzania siwataki, lakini mapenzi unampenda mtu tu, ni moyo umeamua tayari, huwezi kucontrol.
Ukajikuta. Watu wengi wanasemaga kwamba ukiwa unaanza biashara ndo unaanza tu, ukaingia kwenye vitu vingine unapotea au huwezi kufanya vizuri. Wewe unawezaje kujuggle na vitu vyote? Radio presenter, you do television work too, you produce your own stuff, now you're running your own, like you're planning to come up with your own radio station, and then you're in a relationship, and from my research, you actually take care of your family. You're doing quite a lot. How do you juggle with everything?
Namshukuru Mungu kwanza, familia yangu mimi inanielewa. Inajua ambavyo hata saa nyingine huwa nalala ofisini. Hata girlfriend wangu mwenyewe ananielewa vizuri sana, namshukuru sana kwa hilo. Kwa sababu
Hujasahau ukamtaja jina? Eti namshukuru sana. Nafikiri utasahau utaja.
so kwa hiyo hata sometimes naweza nisiongee naye labda kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku. Lakini anajua hata akitokea akaja ofisini atanikuta atafanya nini, umeshanielewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepewa watu ambao ni waelewa sana wananizunguka. Kwa hiyo ndio maana naweza kufanya vitu vingi vizuri kabisa bila pressure.
Very good. Kwa kweli unafanya vizuri sana. Ngoja tuende kwenye another break and then Millard sasa atuambie plan zake zipi.
Okay.
Ana mpango gani? Maanake Millard bwana, kama nilivyosema miaka 5 inakuja huyu jamani kija hapa Tanzania. Sijui kama atapokea simu yangu.
Kwa nini nisipokee?
We are still here, we'll be right back. Back to the show, I'm still here with the man himself, Millard Ayo.
Yes, bora.
Niambie miaka plan zako vipi sasa hivi?
Na plans nyingi sana. Mi napenda katika vitu ambavyo nilikuwa nataka nivifurahie siku moja ni kwamba nikifanikiwa, nifanikiwe na vijana wenzangu wa Kitanzania kadhaa. Because naelewa sehemu ambayo mimi nilipitia. Inawezekana kuna mtu ambaye anapitia mambo magumu kuliko mimi.
Sure.
Lakini naelewa na ningependa siku moja nifanikiwe, lakini nifanikiwe pamoja na vijana wenzangu wa Kitanzania wengi nyuma yangu.
Wenzako.
So namwomba Mungu tu aniwezeshe, kampuni yangu ikamilike, ianze kufanya kazi. Na kadri ambavyo nitakuwa na uwezo zaidi wa kuchukua watu wengi, nitachukua watu wengi tufanye kazi pamoja, lakini ni vijana ambao labda ambao wanaweza kuwa na mimi, vijana ambao wako kwenye listi ambayo mimi naitaka. Watu wanaochapa kazi, wasiokata tamaa, lakini pia wanaosikiliza. Unajua ukitaka kufanikiwa kwenye kazi lazima usikilize.
Sure.
Ambaye yuko chini, ambaye yuko juu, wote unawasikiliza.
Absolutely.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo navihitaji sana kwa watu ambao watakuwa kwenye timu yangu. Yeah.
Na kama uko kwenye kama kipindi chako cha Amplifier, habari unapataje habari zote?
Mi mwenyewe pia ni producer na produce mwenyewe, yani namaanisha mi natayarisha pia vipindi vyangu mwenyewe.
Kwa hiyo hata kule kwenye TZA utakuwa unatayarisha vipindi mwenyewe.
Vipindi inategemea kwa kazi ambazo nitakuwa nazifanya, itabidi niwape pia watu wengine nafasi. Lakini kwenye napenda sana niwe nasimamia, najua vitu vingi, nahusika kwenye utayarishaji.
Sure.
ili kupeleka chakula bora. Kwa hiyo lakini sasa hivi pia na watu ambao wananisaidia, nawashukuru sana.
Kabisa.
Kwa mfano Clouds pale kuna mtu anaitwa Faraja amekuwa akinisaidia kwa vitu vingi. Kwa hiyo yeye atapita mtaani akikutana na hichi ataniletea. Kwa pamoja tuna na mimi nikipata hichi naleta. Kwa hiyo yeah.
You're doing so well.
Na of course ndo kama nilivyokuambia na watu ambao sasa hivi sio chini ya 13.
Wow.
Kwa ni reporter yuko Kampala, na reporter yuko Kenya, wote wale wananisaidia. Tunazikusanya kwa pamoja, tunazifanikisha.
Nazileta. Na hapa pia Tanzania kwenye TZA.
Na hapa pia Tanzania na watu ambao hawapungui 10 nadhani au 9.
Wow.
Ya kidogo kidogo tu.
Now ayotv is just online TV. TZA itakuwa online radio au itakuwa radio ambayo utaisikiliza kwenye maredio, kwenye radio zingine?
Spora ni mjanja huyu. Amezunguka.
Yeah?
Ayotv naweza kuiongelea kwa sasa. Ayotv itakuwa online. Itakuwa ni online. Lakini unajua Mungu huwa anawezesha vitu kwa muda wake, kwa pale anapotaka.
Millard, umeona ili nimkatize Spora niingize na Mungu koko, ili nimkatize huyu.
Labda. Kweli unajua wakati mwingine anyway, unajua kwa mfano nikupe mfano.
Millard, swali langu rahisi sana. Millard, swali langu rahisi sana. Ayotv itakuwepo on air kama I mean ayotv iko online, which is we know you introduced it as online TV.
Yeah.
Now TZA itakuwa on air kama radio station nyingine au itakuwa radio ya online?
Sasa TZA unaleta kwenye TZA sema ambao walikuwa hataki siongelee, sitaki kuzungumzia vile vitu vya mabano. Unajua ukitaka
Hatujui hata inaenda wapi.
I promise you, next interview nikiwa tayari kuiachia, I promise you Spora utakuwa wa kwanza kujua kupitia interview hapa hapa, Mungu akijalia.
I hope so. Na watu ambao wangependa kufanya kazi na Millard, ungependa kuwaambia vipi? Sababu sasa hivi tunajua redio inapikwa, kuna watangazaji ambao wangependa volunteers na it's a big thing, Millard.
Hii redio hii.
Unajua saa nyingine ukiwa unafanya wewe hujui, lakini it's a big thing. It's quite big.
Okay. Wakati tukisubiria ambayo yatakuja kutokea kwenye ile studio ambayo nimesema yatafanyika, mi nitapenda kufanya, of course nitafanya usaili kwa ajili ya kutafuta watu ambao watasaidiana na mimi kwenye utangazaji na mambo ya media in general. So ikifikia time nikitarajia kufanya hivyo, nitatangaza kupitia Facebook, Twitter, Instagram, millardayo.com, hata kwenye Amplifier. Yeah.
Amekuwa mpole kweli akianza kuliongelea hili Millard. Tuongelee Millard, wewe Amplifier unaongeaga mambo ya Tanzania, vitu vinavyoendelea hapa na pale, politics of course.
Yeah.
Kama ukipenda ukiambua sasa hivi uwe minister for instance, ungegombea uminister mbunge let's say au waziri, ungegombea chama gani?
Ubunge. Chama. Mimi unajua mimi sijawahi kwanza kuwaza kugombea ubunge.
Sasa ukipewa.
Sawa, najua nakuja kwenye swali lako. Chama, sijui ningechukua chama gani. Lakini kwa ufupi, ningependa kuwa kwenye chama ambacho kitanipa nafasi ama uhuru zaidi wa kufanya, wa kuwatumikia watu wangu. Japokuwa sijawahi kuwa na wazo la kugombea ubunge wala sifikiri. Hata kuwa mwanasiasa sifikiri.
Sana subiri jina la chama.
Chama hapa, chama sidhani kama naweza nikataja kimoja. Unajua kila chama
Millard, ukiwa mbunge unagombea chama kimoja tu.
sawa, ikifikia time najua nitafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni magumu pia vile vile.
Wewe huna chama kwa hiyo mpaka tunachoongea sasa hivi.
Mi sasa hivi sina chama, lakini na support yeyote ambaye anafanya kazi nzuri, kwa sababu mi nimepata kinafasi kidogo cha kusogea kwenye baadhi ya nchi Tanzania, I mean duniani. Nimeona jinsi wenzetu ambavyo wamepiga hatua sana ise. So naguswa na yeyote ambaye nitaona ana dalili ama ana uwezo wa kuleta mabadiliko, kwa sababu Watanzania wanahitaji mabadiliko. Tutajaribu hivyo hivyo, japokuwa unajua hauwezi kujua kama mtu kweli ataleta mabadiliko, kwa sababu tumezoea labda kwa baadhi yao kuahidi vitu na havijatokea. Kwa hiyo ni kujaribu tu hivyo hivyo, lakini itabidi tuwe makini kuwasikiliza, kujua sera zao, kujua vitu gani wanataka kuvifanya, ili next time wakitaka kuomba kura zetu tunaweza tukawauliza kwamba uliahidi hichi na hichi vipi, unaona.
Sure.
Lakini mimi kiukweli na support Mtu yeyote ambaye anafanya kazi nzuri. Hiyo ni kutoka kwenye moyo wangu. Yeah.
Nikiongea na watu wengi kuhusu politics, like unapiga kura, unampigia nani, unafanya nini? Watu wengi wanaongea kwamba mimi sipigi kura, mimi simuamini mtu, mimi sijui nini. Kitu gani ungependa kuambia vijana? Yaani watu wanasahau kwamba usipopiga kura itaenda kukuaffect wewe.
Yeah, of course.
Wewe kama Millard una nafasi kubwa sana katika jamii yetu.
Yeah.
Kitu gani ungependa kuambia vijana
Mi mwenyewe nitakuwa miongoni mwa watu ambao watapiga kura mwaka huu 2015, Mungu akijalia. So sitopenda hata mtu wangu mwingine yeyote ambaye ananitazama sasa hivi ashindwe kwenda kupiga kura, kwa sababu pale ndo tunapokwenda kufanya maamuzi yetu sisi.
kama vijana?
Yeah.
Sure. Millard, message gani unao kwa watu wanakuangalia?
Mimi nawashukuru sana Watanzania, wana upendo sana. Nimekuwa nikipata upendo mkubwa sana, yani kama nilienda Dodoma, nilienda Kigoma. Kigoma ni watu walinibeba kabisa.
Wow.
I swear to God, yani hakuna kitu kinanipa nguvu kama ule upendo ambao naupata. Hata sometimes najiuliza kwani nimefanya nini? Unajua, yani lakini hata sometimes unakutana na watu, unatembea sio Mlimani City, watu watakuita hawakuogopi, which is very good, wanaongea na wewe, mnapiga picha. Hata mimi nimekuwa na mtindo nikikutana na watu wangu wakipiga picha wao na mimi napiga picha. Kwa hiyo kila mmoja anabaki na kumbukumbu. So kiukweli nawashukuru sana Watanzania kwa upendo mkubwa ambao wameonyesha, kiukweli ni mkubwa sana.
Fantastic. Kwa kweli wanakupenda. In another world, tunakupenda.
Nawapenda pia.
We really, really love you and you're doing so well.
Nawapenda pia.
Keep up the good work. Thank you so much for your time, Millard.
Thank you so much. Nakushukuru pia kwa kunipa hii nafasi hapa Spora.
It's my pleasure. And next time kama ulivyosema, labda tutafanya interview kwenye radio yako.
Karibu sana.
Who knows?
You know?
At that time labda tutakuwa usiache kutune on TZA, you know.
Amen.
Thank you so much for time watching. More information about Millard, the details are down on the screen. As you can see, you can find him on Facebook, Twitter, and Instagram. I don't know what I'm talking about because it's obviously kila mtu anamjua Millard Ayo. Kama bado huja join the Sporah Show on Facebook, Twitter, Instagram, get the details down on the screen. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel. Once again, thank you so much for time watching. I will see you next week, same time, same place. God bless you.